Ikiwa siku chache kutoka sasa Simba watakutana na Young Africans katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni kama mzimu wa nuksi umeanza kuikumba Simba siku sita kabla ya mechi yake ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Young Africans, ambako baada ya beki wa kulia Shomari Kapombe kupata majeraha yatakayomfanya akose mechi hiyo, lakini mechi zote pia ambazo zimesalia za ligi kuu Tanzania bara hata ingekuwa fainali. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara, kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa Kapombe atakosa mechi hiyo itakayochezwa Julai 12 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na kutokana na majeraha hayo pia aliyoyapata katika mechi ya robo fainali dhidi yao na Azam wiki iliyopita. Nadhani kila mmoja anafahamu majeruhi pia pekee tuliye naye ni Kapombe ambaye atakuwa nje kwa wiki 4, hivyo moja kwa moja hatocheza hadi msimu utakapomalizika. Hayo ni maneno ya Sven Vandenbroeck. Kocha huyo pia amesema wachezaji wengine waliobaki wako fiti na wote wapo kwenye maandalizi ya mchezo huo wa siku ya Jumapili. Kapombe alipata majeraha ya goti mara baada ya kufanyiwa foul na Frank Domayo katika mchezo huo wa robo finali uliochezwa Jumatano Julai mosi, ambao Simba iliibuka na ushindi wa bao 2-0. Kuumia kwa Kapombe kunamaanisha kuwa Simba italazimika kuwatumia Haruna Shamte au Nyoni kucheza katika nafasi hiyo, kwani ndio wamekuwa wakitumika pindi beki huyo anapokosekana. Mkosi wa majeruhi pia kuelekea kwenye mechi hiyo ni kama umegeukia upande wa Simba sasa, kwani wiki mbili zilizopita kiungo Young Africans Mapinduzi Balama alivunjika mguu akiwa kwenye mazoezi, majeraha ambayo yanamfanya pia akose mechi hiyo ya nusu fainali ya kombe la Mapinduzi, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Mapinduzi vipi bana hapa? Ambako Vandenbroeck alifichua kuwa baada ya mchezo wao dhidi ya Namungo kesho Jumatano, ambako timu hiyo pia itabakia kusini mwa Tanzania ambako itaweka kambi kwa ajili ya mechi hiyo dhidi ya Young Africans. Tuko katikati ya mechi mbili muhimu, vikombe, tunatakiwa kuendelea kucheza na kuonyesha taswira nzuri. Tunachokifanya sio kwa ajili ya matokeo bali ni kwa asilimia 100 tu ni kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo wa Namungo ni kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Tutaendelea pia kubaki hapa Mtwara kufanya mazoezi, tutaondoka siku ya mechi mapema asubuhi baada ya mchezo wa Namungo, tarejea hapa anazungumzia Mtwara kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Young Africans, amesema Vandenbroeck. Katika mchezo wa kwanza uliozikutanisha Simba na Namungo kwenye ligi kuu msimu huu, Simba iliibuka na ushindi wa bao 3-2. Ulikuwa ni mchezo mgumu sana na mzito ambao kwa kiasi kikubwa naamini ulileta ushindani wa kutosha, na hivyo pia kikubwa ambacho kitafanyika kwa kiasi kikubwa ni baada ya mchezo wa Ndanda, kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kitaendelea kubakia Mtwara kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbili ambayo wanazungumzia Namungo ambao unapigwa kesho Jumatano na ile nusu finali ya Azam Sports Federation Cup itakayopigwa Jumapili dhidi ya Young Africans. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck amesema mechi hizo mbili ni muhimu, wanapaswa pia kushinda kudhihirisha pia umma kwamba wanastahili kuwa mabingwa wa nchi kwa mara ya tatu mfululizo. Lakini hali halisi ya kile kinachoendelea ni kwamba maandalizi yako vizuri sana na wanajiamini kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho wanakwenda kukifanya. Ratiba inaonyesha kwamba iko tight sana, lakini wanatakiwa kupambana kuweza kufikia pia malengo yao ambao wamekwisha kujiwekea, na ndivyo ambavyo nakueleza. Lakini kwa upande wa Young Africans, majeruhi ambayo alikuwa ameyapata Niyonzima, inadaiwa kwamba hayatoweza kumweka nje kwa sababu atakuwepo pia kwenye mchezo ama michezo itakayofuata. Kwa hiyo hakuumia sana na hivyo atarejea au kuwa vizuri zaidi katika michezo mbalimbali. Yote kwa yote, nadhani hiyo ni moja kati ya taarifa nzuri sana pia kwa mashabiki wa Young Africans kwamba Niyonzima atakuwepo. Lakini taarifa mbaya ndio hiyo ambayo nimekueleza kwa upande wa Simba kuhusiana na Shomari Kapombe ambaye aliumizwa na Domayo, ambaye kwa kiasi kikubwa Domayo alijitokeza kuweza kumwomba msamaha maradhi pia kwa kile ambacho kilitokea, ikiwa ni kama sehemu ya uungwana au kile ambacho aliweza kugundua kwamba alimfanyia kitu ambacho kwa kiasi kikubwa ambacho kilichukua nafasi. Lakini wakati anazungumza kocha Sven Vandenbroeck, lakini pia John Raphael Bocco alizungumza kuhusiana kuelekea katika michezo hiyo muhimu miwili wa kesho pamoja na siku ya tarehe 12 ya Jumapili, na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimechukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Kevin Novat, ni kuunganisha na mazungumzo haya moja kwa moja kati akizungumza na vyombo vya habari Sven, kocha mkuu wa Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia John Raphael Bocco naye alizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake akiwa kama kapteni wa timu na kuweza kuweka bayana baadhi ya mambo hapa moja kwa moja kupitia Dream.
We're in a transit period. What I mean is that we're in between of two important games of the cup. And of course, you have to keep on playing and you have to show a good image. But what we do is not always 100% in function of a result. It's more in function to be ready on Sunday. So preparations for the Namungo game, in fact, you have to see it as preparation for Sunday and not for Wednesday. We will stay here in Mtwara to train, and we will leave on day game early in the morning to play, and we come back even to Mtwara after the game of Namungo. If you talk about preparations in football, we just have two training sessions that will be this morning, what's already done, tomorrow morning, and a lot of rest. We just have to see that we have a competitive team on Wednesday, but the most important is that we are fit on Sunday. I think everyone knows the injury we have. That's Kapombe, and that's for another 4 weeks. So he will be out for the rest of the season, unfortunately.
That game in April, that game in England,
What is the past showing us?
Sunday game.
Yes. Yes, I know, but you talk about a game that was 3 months ago. That's the past. The past doesn't interest me. There's only one thing, that's the future. So talking about past and things that doesn't help you, because there's only tomorrow we can live. Yesterday is dead already. So there is no intention to mention a game of 3 months ago. Do they have to support us only on Wednesday when we receive the cup? So it's a suggestive question with no answer of my side, because fans are supposed to be there every game, maybe every training. And okay, now we receive the cup, but we don't win the cup tomorrow, the trophy from the league. We won it already 10 days ago. And everywhere where we go, we always have fans. So I don't have a special message to them, because they're always there. And that's how it is. We're a big team, we have a lot of fans. Even if we travel to Mwanza or we travel here or we travel to, we always have good fans to support us. And they don't have to support us when everything goes well. Sometimes we need them much more when we have a difficult period in a game, or we only have a draw. That's when we need them more than when we win, because when we win, everyone is happy automatically. But when we have some difficult moments, that's where they can help us to boost our energy, our emotions, our competitive mindset. That's where we need them most. So maybe there's a message to Sunday and not to Wednesday. When there's a difficult moment in the cup game, that's where we need them more than on Wednesday.
Tunaheshimu Namungo, ni timu nzuri kama ulivyosema, ni moja ya timu iliyoonyesha kiwango kizuri katika michezo ya ligi kuu. Na isitoshe tunaenda kucheza kwa nyumbani kwao, tunaamini mchezo utakuwa mgumu. Pia ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu ndio ni siku ambayo tunakabidhiwa kombe letu. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kushinda, lakini naamini mchezo huu utakuwa ni mgumu sana kwa sababu tunakutana na timu nzuri tena iko nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi yetu, tunasikiza walimu wetu nini watachotuambia, plani zao watazokuwa nazo kwa mchezo huo ili tuweze kwenda kucheza na Mungu akitusaidia tuweze kupata ushindi. Muhimu kwanza ni mchezo sana huu wa Namungo, kwanza tuweze kushinda tumalize, lakini naamini hata huo mchezo pia utakuwa sio mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukizingatia timu zote ni kubwa. Yanga ni timu nzuri, pia sisi ni timu nzuri. Isitoshe tufunga mchezo uliopita, lakini tunaamini yaliyopita yamepita. Tunakiangalia nini kilichokupo mbele, tutajiandaa kwa ajili ya mchezo huo na tutaenda kupambana ili tuweze kushinda mchezo. Pia ukizingatia pia ni nusu finali, kwa hiyo itakuwa ni moja tiketi yetu sisi ya kwenda finali. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini tutapata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu na tutaweza kushinda.
Online TV.